Usitarajie msaidizi wa hatima yeyote kama wewe sio msaidizi wa hatima wa yeyote. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndivyo watu watakavyowapa vifuani mwenu. Okay, watu hufungua watu. Hakikisha na wewe ni msaada mahali fulani kwenye nafasi Mungu aliyokupa. Are you a destiny helper in the ministry? Are you a destiny helper in your family? Ukiona unataka wasinuke watu wa kukupa vitu, usiwe na mahali pa kuweka. Naweza niwe kutoa mfano siku moja, naweza nikachukua diary yangu mpya, nikakupa, ukafurahi sana, yani nimepata ni ya baba, ukaikumbatia ukasema tena, ukawa unalala unaekea kichwani, unasema hii nimepewa na mtumishi wa Mungu, sitaka nimpe mtu, watakoma. Kumbe Mungu amekupa mbegu ili na wewe ukatoe. Utakapotoa, na wengine watatoa kwa ajili yako. Sasa wewe unataka Mungu aje atoe kwako wakati ambao wewe hutoi kwa yoyote. That's impossible. Number 2, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, when you find any destiny helper, don't make him God. Unapokutana na msaidizi yote wa hatima yako, usimfanye Mungu. Umekuona mtu anainuliwa juu ya maisha yako, anakuwa ni majibu ya kila kitu, kana kiwango ambacho kabla hujamkumbuka Mungu unamkumbuka yeye. Sema ya. Yaani kwa kweli hiki kitu hapa nichomoe haraka, nisipochomoka hapa kwa kweli nitakwama. Mbinguni unasababisha ule mtu aharibikiwe. I heard in the spirit, if you find a destiny helper, hata kama ni rais wa nchi, don't make him God. Before you remember him or her, remember God.